Sehemu ambayo kwamba ina makaburi, nini hukumu ya kuswali katika sehemu kama hiyo? Maulama wa madhahib zote nne, ikiwemo madhhab ya Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Shafi na kauli moja katika madhehebu ya Imam Ahmad, ingawa kauli nyingine yakataa. Kauli zote hizi za madhehebu tatu na kauli moja ya madhehebu ya Imam Ahmad wanasema yafaa kuswali katika sehemu ambayo kwamba ina makaburi, hakuna uharamu wowote na swala iko sahihi. Dalili ambazo kwamba wamezitegemea wanazuoni wa madhehebu haya ni hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kuwa masahaba walikuwa wakiswali katika ile sehemu ambayo kwamba Mtume alikuja baada yake akajenga msikiti. Kabla Mtume kuja kujenga msikiti wake katika mji wa Madina, sehemu ile ilikuwa ni sehemu ya mitende na ni sehemu yajulikana kulikuwa kumezikwa mushirikina. Sehemu kama ile imethubutu katika vitabu. Rudi katika Dalailun Nubuwa ya al-Imam al-Baihaqi utampata ameelezea masala kama hayo. Tayib, sehemu ilikuwa ina makaburi ya mushrikina, lakini masahaba walikuwa wakiswali pale. Imethubutu kuwa masahaba walikuwa wakiswali sehemu kama ile kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuguria Madina. Sasa walikuwa waswali katika sehemu yenye makaburi, ina maana ilikuwa swala zao hazifai. Dalili nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuja aliamrisha mitende ikatwe sehemu ile, makaburi yafukuliwe, watolewe, alafu kujengwe msikiti. Inavyojulikana katika tarikh kuwa sio makaburi yote yaliyotolewa pale. Kuna makaburi mengine yalitolewa wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Ina maana kulibakia na baadhi ya makaburi sehemu kama ile, na Mtume ndo akajenga msikiti sehemu kama ile. Sasa ingekuwa swala katika sehemu yenye makaburi haifai, Mtume angejenga msikiti sehemu kama ile, na kuna makaburi mengine. Hata tukisema yaliyatoa makaburi, kuna mengine yalibakia yalitolewa wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, kama alivyoeleza maulama wa ahadith. Turudi katika as-Sahihain, hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile mirbad kulikuwa na mitende, kulikuwa ardhi nka vibaya vibaya, kulikuwa na makaburi. Akamrisha mitende ikatwe, ardhi isawazishwe, sehemu iliyokaa vibaya ikuwe vizuri, na makaburi yatolewe. Lakini hayakutolewa makaburi yote, yakabakia. Toba, hata tukasema yalitolewa makaburi, je, jina la makbara litakuwa limeondoka? Sehemu kuitwa makaburini itakuwa liko pale pale, ilikuwa ni sehemu kwa zikwa watu, bado ni makbara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu zote zilizokuwa Madina mpaka kwenda kujenga katika sehemu hii alikuwa hajui kama kujenga ama kuswala katika sehemu ya makaburi haifai. Dalili nyingine walioitegemea ni kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, alikuwa akiswali ndani ya hujra yake, na ndani ya hujra yake kumezikwa Mtume, kumezikwa na Sayyiduna Abu Bakr na kumezikwa Sayyidina Umar. Sayyida Aisha alikuwa akiswali wapi? Hakuna hata hadithi moja inayotuonyesha kwa Sayyida Aisha wakati wa swala alikuwa akitoka, na alikuwa yuishi pale pale ndani. Na hadithi zimethubutu kuwa kabla ya kuzikwa Sayyiduna Umar alikuwa akikaa vile anavyotaka, kwa sababu pale anzikwa mumewe na babake. Lakini baada ya kuzikwa Sayyidina Umar alikuwa akijistiri, akikaa sawa. Sasa Sayyidatuna Aisha bado yuwaka pale pale katika rumi ile alikuwa akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna maiti wamezikwa pale, kuna makaburi. Alikuwa yuwasali wapi? Hakuna hata hadithi moja yenye kujulisha kuwa alikuwa akitoka akienda kuswali kwa mke mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sehemu nyingine. Sasa Sayyidatuna Aisha aswali ndani ya sehemu kwenye makaburi, utasemaje kuswali kwenye makaburi haifai? Dalili nyingine walioitegemea ni kuwa Masjidul Khif, kama tulivyotangulia kutaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika Masjidul Khif kumezikwa manabii 70. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bazzar na Tabarani na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anayejulikana kama Amirul Mu'minin fi al-hadithi, asema hadithi ni sahih. Katika Mukhtasar Majma'u Zawaid, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani asema hadithi hii ni sahih kuwa makaburi, kuna makaburi ya manabii 70 katika Masjidul Khif. Sasa kingekuwa kuswali sehemu yenye makaburi ni makosa, Mtume sallallahu alaihi wasallam angekataza watu kuswali katika Masjidul Khif, lakini watu wanaswali na swala yao iko sawa na kuna makaburi pale.
Na vile vile al-Imam Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid asema rijaluhu thiqat, waliopokea hadithi hii wote ni mathika, ni watu wenye kutegemewa katika hadithi. Ina maana hakuna udhaifu wowote katika hadithi kama hii. Hadithi nyingine walioitegemea maulama wa madhahib kusema kuwa swala kwenye sehemu ya makaburi ni sawa ni hadithi ile iliyotuonesha kuwa mitume, kuna baadhi ya mitume wamezikwa katika Masjid al-Haram. Na hadithi tumetangulia kuitaja, imepokewa na Azraqi katika Akhbaru Makka, imepokewa na Ibn Jarir katika tafsiri yake, Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema manabii walipokuwa ummati zao zikiangamizwa, wao na wale walioamini walikuwa wakienda Makka wakifanya ibada mpaka wakifa, wakizikwa hapo hapo, na makaburi yao yako kati ya Zamzam na Hijr. Sasa Zamzam na Hijr si iko ndani, kati ya Zamzam na Hijr ni sehemu iko ndani ya haram ya Makka. Sasa sehemu yenye makaburi na watu waswali, ingekuwa ni makosa kuswali sehemu yenye makaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewakataza watu kuswali sehemu kama ile.